Njia njema. Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Kuna njia nyingi duniani na hatua nyingi mbele, kilicho chema sana maishani, chagua njia njema. Kuna nyota nyingi angani na sauti nyingi uremboni, kilicho chema sana kizuri, chagua njia njema. Mara nyingi tunafeli, mara hatuoni mwanga, lazima tujitie moyo, tusimame imara. Mwanga huja baada ya usiku, jua huja baada ya mawingu, lazima tujitie moyo, lazima kufuata njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema. Kufuata, kufahamu, kuchagua njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema. Kufuata, kufahamu, kuchagua njia njema. Njoo, njoo, njoo katika njia njema, ukipata matatizo tazama juu. Sote tunakutana na matatizo mengi sana, sote tunahitaji msaada kila mara. Inua macho yako juu huko mbinguni, Yesu ndiye njia na ukweli na uzima. Ukiwa na hekima ufuate njia njema. Kweli maisha yetu ni milima na mabonde, kweli tuna uchaguzi mgumu wa kuweka, lazima kufuata, kufahamu, kuchagua. Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema. Watoto wote wa dunia, erevukeni, chagua njia njema. Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, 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 chagua njia njema.
Pip, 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 pip. Oh, habari gani? Hamjambo. Nafurahi sana kuona leo tena, naona watoto wengi leo. Haya, leo tutafundisha ili hadithi ya Biblia ya Daniel ambao alitupwa kwenye tundu la simba. Ndio, na hapa tutajifunza kwamba ni nzuri sana kufuata Mungu na kumtii Mungu hata kuliko binadamu. Na mara nyingine kweli ni ngumu, lakini tuombe Mungu atupe sisi wote hekima na atupe tena uamuzi mzuri. Pip, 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 pip.
Oh, habari zenu. Mimi naitwa Daniel na mimi ni mtumishi hapa kwenye nchi ya kigeni, lakini bado mimi namfuata Mungu wangu tu. Hapa kwenye nchi ya hapa wana Mungu wengi nyingine hawafahamu Mungu wa ukweli, Mungu wa uhai, lakini mimi namfahamu sana kila saa. Oh, napiga makoti halafu namwomba Mungu wangu. Bwana Mungu, nashukuru mimi ni mtumishi wako, umenilinda hapa kwenye nchi ya kigeni. Nafurahi sana sana, na uendelee kunitunza tu. Oh, nafurahi sana. Oh, naona mfalme anakuja. Oh, mheshimiwa. Shikamoo mheshimiwa baba mfalme. Marahaba, habari yako Daniel? Nzuri sana mfalme, mimi napenda sana kukaa hapa. Mungu ananilinda na kutunza. Bado namtumikia sana sana kwa maisha yangu yote. Na mimi naona kweli wewe ni mtumishi mwenye maana sana. Na kuamini kweli, unatii vizuri, halafu unafuata kazi yote ambao unapewa, halafu inafanikia kila kitu ambao wewe unashika na unabeba. Nashukuru kweli kuna nguvu inakubeba. Nguvu hii ni Mungu wangu, Bwana mfalme. Ni Mungu wangu tu ananitunza na kulinda na namtii kila saa. Uendelee hivi hivi, mimi nakupenda sana na mimi nitakupa hata cheo kubwa na juu, kwa sababu wewe ni mtu mzima kabisa.
Naridhika kweli nikikuona wewe. Haya, endelea na kazi yako. Asante sana, asante sana, nashukuru sana baba mfalme. Niendelee kuomba sasa. Nikimwangalia huyu Daniel, naona anapendelewa na mfalme. Kila saa anapiga makoti, kila saa anaomba Mungu wake. Na sisi tunabaki wote nyuma. Sijui anafikiri nini. Labda anafikiri yeye ni bora. Mimi sipendi tabia yake.
Habari yako? Hujambo?
Mimi mzima, na wewe je?
Mzima kabisa, lakini naona huna raha leo.
Wewe ni nani?
Mimi ni mchawi.
Unajuaje mimi sina raha?
Inaonekana kwa sababu unahuzunika kweli, unanuna nuna.
Ndio, lakini nina sababu yangu. Kuna huyu mtumishi wote moja ya huyu mfalme. Sisi wote ni watumishi wake, lakini anampendelea huyu.
Ndio, kwa sababu naona anafaulu kila kitu. Sasa unataka kumwangusha, au sio?
Ndio, umejuaje mawazo yangu?
Mimi najua sana mawazo ya watu. Hihi, nasoma. Napenda kukushauri wewe, weka kikao na wenzangu wote, halafu mtafanya sheria mpya. Halafu sheria mpya utapeleka mbele ya mfalme. Ina maana gani?
He, sema maana gani? Unataka kuweka sheria gani?
Nasema ili sheria itasema utapiga makoti kumwombea mfalme badala ya Mungu. Sawa sawa?
Oh, kweli. Lakini Daniel hatatii.
Ndio, hapa tutamkamata kwa sababu hana udhaifu mwingine, lakini hapa hapa akivunja sheria na yeye atatupa ndani ya tundu la simba. Sawa sawa?
Oh, safi sana. Hii ngoja nitafanya kikao sasa hivi na hawa watu wote, halafu tutapeleka mbele ya huyu mfalme. Asante sana mchawi, mawazo mazuri kweli. Ngoja niite wenzangu wote tufanye kikao. Njoni, njoni wote tufanye kikao. Afadhali wanakuja, nataka kuongea nao leo. Haya wenzangu, napenda kushauri. Ehe, semeni. Ndio, sasa tutaweka sheria mpya. Tunaweka sheria kwa kumtumikia Bwana mfalme badala ya Mungu. Mtu akishindwa kutii, akivunja sheria, atatupwa ndani ya tundu la simba. Sawa sawa? Oh, safi sana. Oh, mzuri. Tutamkamata huyu Daniel moja kwa moja. Haya, twende tufanye sasa. Ho, safi, safi sana, safi sana. Ho, ho. Hodi hodi, sijui kama ana nafasi. Huyu mfalme ana shughuli nyingi sana, kweli ana kazi mingi, lakini natumaini leo ana nafasi kusikiliza mawazo yangu. Hodi hodi, karibu. Oh, shikamoo baba mfalme mheshimiwa. Marahaba, unataka kuniambia nini? Nina mawazo mzuri, tulikuwa na kikao. Tumetambua kama hamna mfalme mzuri kama wewe. He, ni ukweli. Halafu hamna mtu ambao ana hekima kama wewe. He, kweli. Na hamna mtu ambao ana elimu kama wewe. He, ni ukweli kabisa. Ha. Halafu tunataka kukuweka hata juu ya Mungu. Oh, juu ya Mungu sijapata mawazo haya hata siku moja. Lakini naona inapendeza kweli mawazo yenu. Na tunaweka sasa sheria mpya. Ehe, sheria gani unaweka? Na nataka kuweka sheria ambao kila mtu kwa saa fulani kila siku wote wapige makoti chini, wakuombe ombe wewe, wakukumbuke wewe, wakutumikie wewe badala ya Mungu. Oh, safi sana. Kweli nitakuwa mfalme hali ya juu kuliko wote, na itajulikana hata kwenye nchi nyingine. Safi sana, napenda mawazo yako sana. Ho, nzuri. Na mtu akivunja sheria atatupwa kwenye tundu la simba. Sawa sawa? Oh, safi sana ndio. Mimi napenda. Fanya sawa sana, tena haraka sana, weka sheria mpya. Ngoja nitatuma huyu mtu ambao atatangaza ujumbe yote. Oh, safi sana. Nitakuwa juu ya Mungu. Oh, kweli nzuri sana sana. Ni Nimepata kazi. Oh, kuna ujumbe, kuna ujumbe. Watu wote unasikiliza tafadhali. Oh, mfalme huyu, mfalme wetu mheshimiwa ameweka sheria mpya. Kila mtu apige makoti kwa saa fulani na kumtumikia yeye tu na kumwombea yeye tu kama Mungu. Mtu akikosa, akivunja sheria, atatupwa mbele ya simba. Ujumbe, ujumbe,
Karibuni sana watazamaji wetu wa kipindi cha Njia Njema. Leo tuna habari maalum sana. Tumepokea taarifa mbalimbali na ni muhimu kweli. Ni muhimu sana kwako wewe kusikiliza. Zilikuwepo hapa na pale lakini sizioni tena. Taarifa murwa kweli.
ujumbe, ujumbe, watu wote sikilizeni.
Jamani, jamani, kelele za nini?
Ujumbe, ujumbe.
Acha kupiga honi kwenye masikio yangu wewe.
Tangazo kwa kila mtu, kuna sheria mpya.
I say, hii studio ni ya kwangu, nimeruhusiwa kupiga kelele hapa mimi mwenyewe. Eti kuna sheria mpya?
Sheria mpya imepitishwa.
Hebu ngoja. Hizi ndizo taarifa nilikuwa nataka kuzitangaza.
Sikilizeni watu wote.
Ni mimi ndiye nafaa kutangaza, nyamaza. Ndiyo, watu wote sikilizeni. Kuna sheria mpya imewekwa kuwa kila mtu atapiga magoti mbele ya mfalme.
Lazima kila mtu apige magoti mbele ya mfalme na kumwabudu kama Mungu.
Hapana, kila mtu atampiga mfalme akimwona.
Hapana, hapana, nisikilizeni mimi. Ni lazima kila mtu apige magoti mbele ya mfalme.
Hapana, nisikilizeni. Kila mtu atampiga mfalme akimwona.
Hapana, umekosea.
Hapana, ninamaanisha kuwa mfalme atawapiga wote, kila mtu atakayemwona, na kisha atawararua simba na kuwala. Samahani, simba watamla mfalme.
Nani? Hivyo ndivyo notes zako zinavyosema.
Nosi zangu zimepotea, lakini na wewe unanipigia kelele sana. Ngoja tumuulize mfalme. Shikamoo mheshimiwa mfalme.
Marahaba.
Hebu tuambie kuhusu ile sheria mpya.
Ha, ni sheria mzuri sana. Mimi napenda kweli. Nastahili kupata sheria kama hii. Watu wote watapiga makoti, watafurahi, mimi nafurahi, wataniheshimu hata kuliko Mungu. Ni muhimu sana. Nitakuwa mfalme mkubwa kuliko wote na itasikika kwenye nchi zote. Ni lazima kutii.
Na atafanywaje yule ambaye hajatii?
Huyu ambao hataki kutii atapata shida kubwa sana, atapata mateso, tena atatupwa kwenye tundu la simba.
Kweli si ataliwa na simba basi?
Ndio, ataliwa sawa sawa, ni lazima, kwa sababu hawa simba watakuwa hawajala kwa mwezi mzima. Ina maana wana njaa sana.
Asante sana mfalme kwa kutuelezea. Tunafurahia hekima yako na busara. Wo ni ujinga sana. Wanataka tu kumshika Danieli. Kwa nini mfalme anafanya mambo ya kipumbavu hivyo?
Umesema nini?
Kumbe mfalme hajaondoka. Kwaheri. Hii hadithi inasisimua kweli kweli. Danieli hakuacha kumwabudu Mungu. Hatajisalimisha kwa maadui zake. Ataifata njia njema, ingawa ni hatari. Kuna uwezekano atatupwa katika tundu la simba. Maskini, namsikitikia Danieli. Nitamwombea kwa Mungu amlinde, amtunze. Hebu tufuatilie hadithi, tuone kitafanyika kitu gani.
Kuna ujumbe, watu wote unasikiliza tafadhali. Oh, mfalme huyu, mfalme wetu mheshimiwa ameweka sheria mpya. Kila mtu apige makoti kwa saa fulani na kumtumikia yeye tu na kumwombea yeye tu kama Mungu. Mtu akikosa, akivunja sheria, atatupwa mbele ya simba. Ujumbe, ujumbe, Na sheria mpya ambao mimi siwezi kukubali. Namtii Mungu kuliko hata watu, na sitapiga magoti mbele ya mfalme. Mimi nitaendelea kuomba Mungu wangu tu, kwa sababu hamna kitu kizuri, hamna kitu mwenye msingi isipokuwa Mungu wetu. Dunia yote itaisha tu. Ngoja niombe Mungu. Hapo anakaa. Nilijua tu huyu Daniel hawezi kuweka sura yake mbele ya mfalme. Huyu anaomba Mungu tu. Na Mungu ni mwenzangu, Mungu ni Mungu wangu, Mungu wa uhai. Sitatii sheria nyingine. Oh, Bwana Mungu, nashukuru sana, unanifahamu, unanitambua kama mtumishi wako. Ngoja nikimbie kwa mfalme, nimwambie nitoe ripoti hapo hapo. Tumempata. Oh Mungu, utanilinda mimi. Nitaenda kwa mfalme sasa. Nitamwambia mfalme tena haraka sana, haraka sana. Hodi, hodi kwa mfalme. Hodi, hodi. Leo lazima asikilize, nimepata kitu. Lazima. Karibu. Oh, shikamoo mheshimiwa baba mfalme. Marahaba. Naona una haraka, una hema hema. Kuna ujumbe gani muhimu? Ujumbe wangu muhimu sana. Oh, mheshimiwa, kuna mtu mmoja amevunja sheria yako. Oh, kuna mtu amevunja sheria? Hakutaka kukutambua kama Mungu. Yeye ana Mungu wake. Oh, ni nani huyu mtu atatupa kwa mbele ya simba kabisa? Ni nani? Ni huyu mtumishi Daniel. Oh, Daniel. Oh, ni Daniel. Oh, nimeingia kwenye mtego. Ni Daniel. Sasa inabidi ufuate ahadi yako. Mfalme hawezi kuvunja ahadi. Tumepata. Oh, oh, ni Daniel. Oh, nimeingia kwenye mtego. Walitaka kunifanyiwa hivi na kumtupa huyu. Oh, mimi mjinga. Kwa nini sijatambua mapema? Pole sana Daniel. Natumaini kwamba Mungu yako atakusaidia, atakulinda, na natumaini kwamba ana nguvu kuliko wote simba. Oh, oh, oh. Tuende sasa, tutamtupa ndani. Tumempata. Wewe utaingia sasa huko kwenye tundu la simba. Ingia tu. Hapo. Utakuwa chakula kitamu kwa hawa simba. Sisi tuende sasa, tutaambie wenzetu kwamba tumefaulu, yeye ameshakufa. Nipo hapa ndani. Huku hapa ndani kwa tundu la simba. Tena napata harufu yao na nasikia sauti yao. Oh, nasikia. Mungu anisaidie. Kama nikifa nitaenda kwa Mungu. Oh Bwana, e Mungu, nilinde, nitunze. Oh, chakula kizuri. Wametuacha bila chakula kwa wiki 3 sasa. Oh, afadhali wametukumbuka. Oh, nitaenda huku kumeza huyu mtu. Simama! Oh, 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 ni mama malaika, mama malaika. Oh, oh, labda mwenzangu hamogopi. Oh, wewe nenda huku kuna malaika. Mtasimama wote, nitalinda huyu mtumishi wa Mungu. Oh, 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 oh. Hawawezi kufanya yoyote. Nitasimama hapa mpaka watakuja kumwona huyu Daniel yuko hai. Oh, sikulala usiku mzima. Niliogopa sana na nikasema kama huyu Mungu ana nguvu kumlinda, labda bado yuko hai. Ngoja niende kwa ile tundu niangalie. Daniel! Ndio, yuko hai. Nimesikia sauti. Daniel, bado upo mzima? Ndio, nipo mzima kabisa. Hamna simba amenigusa hata moja. Oh, oh, ngoja.
Nimtoe na kamba. Oh, safi sana. Ngoja nimtoe kwa kamba. Oh, afadhali. Ngoja niweke kamba mpaka chini. Shika kamba Daniel, toka nje kabisa. Naona bado upo hai, nafurahi. Nukujo, nukujo. Haya, ngoja. Oh, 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 oh. Asante sana mfalme. Oh, nafurahi. Bado upo hai. Mfalme, oh, Mungu wako amekulinda. Ana nguvu kuliko mimi mfalme. Oh, nashukuru sana, nashukuru. Sasa nimeshatambua kwamba Mungu wangu, Mungu wako ana nguvu kuliko Mungu zetu zote. Ndio, ametuma malaika na amenitunza usiku mzima. Nimekaa kwa amani na nimelala vizuri, hata ndani ya ile harufu ya simba wakali. Oh, ni ajabu hawajala wewe kwa sababu walikuwa na njaa kweli. Sasa kuanzia leo nitafuata Mungu wako. Nimeshatambua huyu Mungu ni ya maana na ni ya uhai. Halafu hawa wote ambao walitaka kufanya mpango mbaya nitawatupa ndani ya tundu la simba. Oh, asante sana Mungu. Na mimi nashukuru nimemtii Mungu na halafu ameonyesha njia nzuri sana. Oh, afadhali nafurahi sana. Oh.
Ngoja niongee na Daniel. Bahati mbaya Mungu wake aliweza kushinda, lakini labda ninaweza kumdanganya kidogo kwa mambo mengine. Ah, safi sana. Oh, yuko hapa anaomba tena Mungu.
Asante e Bwana Mungu, umenilinda, umenitunza. Nitajiweka ndani ya mkono wako tu Bwana Mungu.
Huyu ngoja nimkamate sasa, nimkamate kabisa asiendelee kuomba huyu Mungu. Ngoja nitafute tena sababu ya uongo, alafu niongee naye. Nachukia sana watu ambao wanamfuata Mungu, sitaki kabisa. Ah, Daniel,
Simama! Oh, sasa nimemaliza kazi yangu, nitarudi sasa mbinguni.
Pip, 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 pip. Unaona sasa umejifunza. Oh, umtumikie Mungu tu, unamtii Mungu kuliko hata watu, kuliko hata sheria ya serikali kama hailingani na neno la Mungu na njia ya Mungu. Pip, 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 pip. Mungu yuko pamoja nasi na alimlinda sana Daniel, amemsaidia kweli mpaka mfalme wake na yeye ameanza kufuata huyu Mungu mwenye uhai na huyu Mungu ya ukweli. Pip, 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 pip. Bye bye. Kwaherini. Pip, pip.
Mfalme, kwa hiyo umebadilisha sheria, kwa nini?
Kwa sababu nimetambua kwamba Mungu wa Danieli ana nguvu sana kuliko watu wote, tena kuliko mambo yote. Halafu nimetambua kwamba watumishi wangu walitaka kunitega, walikuwa na wivu sana kwa Danieli, lakini nimeshatambua kwamba Mungu yake hana nguvu kuliko mambo yote. Sasa nitamtumikia yeye tu.
Inaonekana unampenda sana Danieli zaidi ya awali. Pia utamwamini Mungu wake?
Kweli nakuambia, mimi nitamtii Mungu wake kwa nguvu yangu yote, kwa sababu Daniel ni mfano mzuri, ana msimamo mkali, ana hekima kubwa kwa ajili ya kumtii Mungu wake. Hapa inaonyesha baraka ya Mungu yake, na mimi napenda kukaa chini ya mamlaka ya Mungu huyu.
Mfalme, asante sana kwa uwerevu wako. Watazamaji wetu
Ujumbe, ujumbe!
Nini tena unaniingilia?
Ujumbe, mfalme ametupilia mbali sheria mpya.
Funga mdomo, nilitaka mimi kusema hivyo. Watoto wazuri.
Nina ujumbe, nisikilizeni wote. Mfalme alisikiliza madui wa Danieli. Walitaka Danieli aliwe na simba.
Mungu alikuwa na mpango mwingine. Danieli mtumishi wake aliokolewa, nao maadui wake walirushwa kwenye tundu la simba.
Mfalme alifanya Danieli kuwa mwana kuu, mwana kuu.
Akaagiza kila mtu amwabudu Mungu wake.
Danieli hakuogopa kumfuata Mungu. Kisha akazawadiwa kwa uaminifu wake.
Siku zote, siku zote umwamini Mungu. Siku zote, siku zote umwamini Mungu. Siku zote, siku zote umwamini Mungu. Siku zote, siku zote umwamini Mungu.
Hiyo ndio hadithi yetu kwa leo. Ikumbukeni imani ya Danieli. Ifateni njia njema ya Yesu. Tutaonana hivi karibuni. Bye bye.
Pum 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 pum. Mimi ni mfalme kabisa.
Yeye ni mfalme kabisa kweli.
Mimi ni mfalme kabisa.
Yeye ni mfalme kabisa kweli.
Mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme kabisa kweli.
Yeye ni mfalme kabisa.
Mimi ni mfalme kabisa kweli.
Yeye ni mfalme kabisa.
Mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme. Pum pum bururu bum bururu bum bum bururu bum bum bururu bum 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 bururu bururu.
Mungu ndiye ni mfalme kabisa. Mungu ndiye ni mfalme.
Unasema nini eti? Oh, Mungu ndiye mfalme kabisa.
Mungu ndiye ni mfalme kabisa. Mungu ndiye ni mfalme.
Unasema ukweli. Mungu ndiye mfalme kabisa.
Siku zote kumwamini Mungu.
Kweli kabisa.
Siku zote kumwamini Mungu.
Ndiyo kabisa.
Siku zote kumwamini Mungu. Siku zote kumwamini Mungu. Mungu ni mfalme kabisa.
Mungu ni mfalme kabisa kweli.
Mungu ni mfalme kabisa.
Mungu ni mfalme kabisa kweli. Pum pum